Wakati gani unaweza ukawa na furaha hapo hapo na hapo na huzuni. Niliwaza sana kwamba imani hii ilivyo kubwa, maono ya Mheshimiwa Rais, maono ya Chama cha Mapinduzi kuniweka Dodoma sio jambo dogo. Tukikumbuka kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi, makao makuu ya serikali, makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Hivyo nina wajibu mkubwa sana wa kwenda kusimamia ulinzi na usalama wa eneo hili, kutoa ushirikiano mkubwa kwa wananchi, lakini pia pamoja na viongozi. Mnafahamu sasa kuna harakati ambazo zimeendelea na imefikia zaidi ya 70% hatua ya kuhamia Dodoma, kwa maana ya kuwa makao makuu ya nchi. Si jambo dogo, hasa tukizingatia kwamba tunaenda kuangalia ulinzi na usalama wa vyombo vyote. Tukumbuke mafiga matatu yote yako hapa ya serikali: serikali, bunge na mahakama. Na wajibu huo kama mkuu wa wilaya ambaye yuko kwenye jiji. Lakini tuna wajibu pia wa kuleta maendeleo kwa wananchi. Ukiangalia sasa hivi kuna upimaji wa viwanja, lakini pia uuzaji wa viwanja umefanyika, kulikuwa kuna mabadiliko ya CDA yaliyofanyika, mnakumbuka, na baadaye sasa nguvu hiyo imerudishwa kwenye halmashauri. Hii imeibua kwa namna moja au nyingine migogoro kadhaa, si mikubwa kiasi hicho, lakini ipo migogoro ya ardhi. Hii ni sehemu kwa maana ya taaluma yangu ya sheria pia nitaitumia vizuri kuweza kuhakikisha tunatatua migogoro ya ardhi ndani ya jiji la Dodoma, lakini pia hata nje katika wilaya za jirani. Na nitafanya hivyo kwa maana ya sasa, kwa sababu lazima nijue kila maeneo. Tutafanya ziara katika kuangalia changamoto za wananchi na kuzitafutia suluhu. Lakini vivyo hivyo kuna hatua hii ya ujenzi unaoendelea wa ofisi za umma katika maeneo mbalimbali. Katika jenzi hizi mnafahamu kuna fedha nyingi inawekwa na serikali. Lazima tudhibiti matumizi ya fedha hizi za umma katika kazi ambazo zimekusudiwa kufanywa. Vivyo hivyo tunafahamu kwamba Chama cha Mapinduzi ndiyo makao makuu ya nchi hapa. Ni lazima nitoe ushirikiano wa kutosha kwa sababu ndicho chama changu, lakini pia kwa sasa tunaingia katika upande wa serikali. Unaweza mkahoji kwamba ni namna gani kiongozi wa serikali. Misingi ya kisheria ipo. Kuna wakati nitafanya shughuli za chama kama chama na kuna wakati ambapo nitafanya kazi za kiserikali, lakini bado hiyo serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo huwezi kukwepa kwa namna yote kuhakikisha kwamba tunaenda kutekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuweza kuhakikisha kwamba yale yote yaliyoahidiwa kwa wananchi basi yanakwenda kutimia. Mimi ni sehemu mojawapo kati ya mashineri kubwa ambayo inaanza kuhakikisha tunafanya utekelezaji wa ilani. Lakini vivyo hivyo nizungumzie jambo jingine. Tuna makundi muhimu sana. Kuna kundi la wazee, wakina mama, vijana. Nadhani sasa ni wakati mwafaka wa kutumia fursa vizuri wa serikali yao kuweza kuwasaidia. Kwa kipindi fulani Dodoma hatukuwa na nafasi hii ya mkuu wa wilaya, ilikuwepo lakini hakukuwepo na mtu. Sasa ni wajibu wangu mimi kuanza kushughulika na hayo makundi. Wapo wajasiriamali, wapo bodaboda, na kuna bodaboda wengi tu ambao wana matatizo mengi, na nimejaribu kuzungumza katika namna tofauti tofauti. Tutaona changamoto zao zilizopo. Wengine wanalalamika kuhusiana na ushuru unaotozwa, lakini pia kuna nyingine zimekamatwa, ziko polisi, zimejaa. Tutaona namna bora ya kuweza kuhakikisha watu hawa hata hizo bodaboda zinarudi ziende zikaanze kufanya kazi ili sisi tukusanye mapato. Kwa sehemu kubwa zaidi ambayo tunaireflect kama vilivyotolewa vipaumbele vya mkoa na mkuu wa mkoa kuhusiana na vipaumbele vyetu ni katika ukusanyaji wa kodi, lakini pia kuleta maendeleo kwa haraka kwa wananchi. Kwa hiyo nitafanya kazi usiku na mchana, nitazungumza tena na nitarudia. Muda wowote nitakuwa tayari, kwa sababu bahati nzuri sana mi bado kijana. Lakini nitoe tu angalizo jingine pia kwa vijana ambao wameteuliwa, vijana wenzangu na ambao tayari wana ofisi za umma. Tufanye kazi kwa uadilifu na weledi mkubwa, ili tusije tukaingia kwenye makashfa ya ajabu ajabu, matokeo yake tukawanyima fursa vijana wengine kuaminiwa. Hili ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo kama vijana tulivyoteuliwa na kuaminiwa, tuonyeshe sasa kweli waliotuamini, tuwajengee hiyo heshima kwamba wanaweza, hata vijana wanaweza. Lakini pia hatusemi kwamba wazee ndio sehemu kubwa ya busara. Tushirikiane bila kujali umri, ili mradi ni nani anaweza nini kwa wakati gani, tumtumie na tutengeneze umoja na mshikamano, kwa sababu maendeleo ya taifa letu, maendeleo ya Dodoma ni maendeleo ya nchi nzima. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa kulipa imani ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kulipa imani ya Chama cha Mapinduzi, kuniruhusu mimi kuwa katika hii nafasi. Kwa hiyo nafasi yangu ya mkuu wa wilaya ya Dodoma ni nafasi ya umma, ni nafasi ambayo nimedhaminiwa na Chama cha Mapinduzi.
Ni nafasi niliyodhaminiwa na Watanzania, nitawafanyia kazi na nitatumia elimu yangu kuweza kuhakikisha tunaleta maendeleo na kutatua changamoto zetu ili tuweze kutengeneza taifa bora zaidi. Asanteni kwa kusikiliza.